Mimi jina langu naitwa Abdalla Yahaya Mgongo, mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya Rumukeya. Kwa kifupi, haya ndio yaliyojitokeza. Huyu kijana, uchunguzi wetu wa awali tuliouona hapa, vitu alivyovijeruhia ni hivi hapa. Visu viko hapa ndani na panga, bangi ziko hapa, hizi zingine, mirungi iko hapa ndani. Ni kwamba na kwa taarifa ya wale majirani zake wenyewe walikuwepo ambao wamezungumza na kila mtu akasikia pale kwenye migomba, ni kwamba toka saa 7 ya usiku alikuwa anasema leo ajisikii vizuri. Hawa majirani zake wanasema hivi, hata polisi sasa, kwamba ajisikii vizuri na wala sitaki kulala hapa. Akagonga mlango wa mama fulani jirani yake, akamwambia naomba nilale huku. Yule mama akamwambia hapana, lala huko huko utakuwa tu salama, usije ukalala huku. Yule kijana akarudi ndani kwake, lakini baada ya muda mama yule kutoka, wanamtafuta yule Yasi akawa ameondoka. Hawa majirani wa hapo wote wanasema tumemtafuta usiku mzima. Mwenye nyumba akampigia jirani ya pembeni kwamba nasikia Lasi amepotea, ameenda sehemu ambayo haijulikani wapi. Wakaanza kumtafuta, wamemtafuta kwenye migomba yote wamemkosa, wamemtafuta kila mahali wamemkosa, mtaa mzima. Wanasema asubuhi hii ndio wameshangaa tena, wamemuona ametundikwa pale kwenye nini, kwenye mti.
Abasi Ali, kilichotokea kweli mkuu ni taharuki ambao tunashindwa kuelewa, kwa sababu mtu ana majeraha ya kutosha na bado katundikwa juu ya mti. Mpaka hapa sasa hivi sisi hatuelewi. Inasemekana kuna sungusungu, lakini sungusungu kwa mtaani kwetu hapa, sungusungu usipowakuta kwenye jengo la Sembekule, wamekaa hapo wote, wamerundikana hapo au kwa musti pale. Kilichotokea ni jamaa yetu ameuawa. Jamaa yetu ameuawa kuanzia jana usiku. Ilitokea maneno maneno tu kabla hata hajafariki. Alikuwa anaambia majirani zake, jamani, mimi kuna watu wananifuatilia, naombeni nilale huko. Alikaa anamwambia jirani yake, kwa maana aache kulala kwake alale kwa jirani yake. Kuna watu wananifuatilia, kuna watu wananifuatilia. Lakini time ya mwisho jirani yake akamwambia, we lala tu, funga mlango wako, mbona wala hamna shida yoyote, funga mlango wako lala. Lakini ilipofika nyakati ya usiku, akazunguka nyuma, akamgongea huyo jirani yake kwa dirishani, akamwambia wale watu wameshafika, mimi sasa na naenda zangu, ishakuwa mbaya. Umeshanielewa bana? Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hata huyo jirani yake naye pia angetakiwa atoe ushirikiano hata kwa majirani baadhi awaamshe kwamba jamani, Lasi kangongea dirishani kasema ishakuwa mbaya, anaenda zake. Anaenda wapi? Sasa wakatoka wawili watatu kuzunguka tu hawajamuona, wakarudi. Asubuhi kulivyokucha, patrol imeendelea ya sisi raia, ndo tukamkuta juu ya mti. Lakini mwili wake umejaa majeraha mengi kiasi kwamba sio kawaida ya mtu wa kujinyonga. Ndiyo inavyoonekana kama ni mtu kauawa alafu katundikwa juu ya mti, kwa sababu ana majeraha, amejaa damu. Sio kawaida. Ni kweli too yake iko ndani, na yeye pia hata ndani kwake pia viatu alivyovaa jana, sawa, kwa maelezo ya majirani tumeangalia ndani vile viatu alivyovaa jana kaviacha ndani, katoka miguu peku na soksi peke yake, na too yake kaingiza ndani. Hapana kiongozi, sisi tumeuona mwili ukiwa unaning'inia. Sisi ndo wa kwanza kuona mwili, ndo polisi wakatukuta kwenye eneo la tukio. Sawa, mwili unaning'inia, mwili umejaa majeraha ya kutosha, mwili umejaa damu. Hivi kweli kikawaida haiko hivyo. Tunaomba tu serikali watusaidie.
Jina langu naitwa Rajabu La Shomba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Rumukeya mstaafu. Kilichotokea leo asubuhi ni kukutwa kwa mtu ambaye ametundikwa juu ya mti lakini akiwa amejeruhiwa. Na taarifa ambazo zimepatikana kwa jirani zake wanasema kwamba alikuja kugongea usiku. Walipomgongea pale akatoka, alipotoka ile saa 9 usiku akurudi tena, ndipo akakutwa kwamba amejinyonga. Amenyongwa. Mwili ulikuwa una vidonda, ana athari ya kuumizwa katika kichwa, shingo, mkono na sehemu mbalimbali za mwili. Haiwezekani kwa majeraha makubwa kama yale awe amekwenda kujinyonga peke yake, kwa sababu yale majeraha ni makubwa na damu iliyomwagika ni nyingi pale chini. Kwa hiyo haiwezekani kwa majeraha yale yeye hawezi tena kwenda kujinyonga.